Ni kipande muhimu sana sana sana. Ni kipande kinachoelezea lot size na pips. Ni issue ya msingi sana katika video hii. Basi bila kupoteza muda, tuje tuangalie what are pips and lot size. Pips ni nini na lot size ni nini? Pips and lot size. Pips kwa kifupi, but in long form tunasema percentage in points. In short form we say pips, but in long form we say percentage in points. Is the smallest unit of price for currency. Hichi ni unit au unaweza kusema ni kapande, ni kathamani kadogo sana ka fedha. Unaona? Yaani kako chini ya senti. Baada ya senti kile kinachofuata ndio kinaitwa pip. Na kinachofuata baada ya pip kinaitwa pipette. Tutakuja tutaona zaidi. Anasema is the fourth digit after decimal. Ni ile desimali ya nne baada ni ile digit ya nne baada ya desimali. Unaona example, kuna hii pair ya Euro USD ambayo exchange rate yake ni hii hapa. Kwa hii ni dola moja, hii 25 ni kama senti, lakini pip kama pip ni hii 8. Ingawa hata hii tatu pia ni, lakini wanasema huwa inaanzia kwenye hii 8. Unaona? 0.001 represents pips. Kwa hiyo sifuri inaanzia hapa point 2 5 3 8. Kwa hiyo hii pointi ya 4 inawakilisha nini? Pip. Unaona? Kwa mfano ukija exchange rate hii hapa, pip hapa ni ngapi? Ni pointi ya 8 ambayo pip ni moja. Unaona? Imefika kwenye pointi ya 8 hii. Kwa hiyo kuna moja ambayo ni dola, hii 25 unaweza kusema ni nini? Ni cent. Hii 8 ndio pip inapoanzia. Unaweza ka include pia na hii tatu, lakini ni hii point ya ngapi? Point ya 4. Pip ni kipande, ni kathamani fulani, ka unit ka fedha. Unaona? Hii tatu unaiona hii ni pipette, ni au micro pip, ni kadogo. Unaona? Na hii hapa yote tunaweza tukasema ni exchange rate. Unaona? Basi hapa kuna huu mchanganuo ambao utaweza kukusaidia. Anasema kwenye hii exchange rate ya dola 1.25383 where 1 as a 1, hii ni kama nini? Ni dola, na hii 25 ni cents, na hii 38 hususa hii 8 ndio pip yenyewe, na hii tatu ni pipette au micro pip. Ni kathamani kadogo sana kwa fedha. Unaona? Sasa anasema example, kuna pair nyingine ya USD Japanese yen huwa zinakuwa na pointi tatu. Huwa zinakuwa katika mfumo huu hapa exchange rate yake. Kwa hiyo pip yako inakuwa ni hii point hapa ambayo ni moja. Kwa mfano 0.01 hapa. Unaona, lakini katika upande wa calculation ili uweze calculate vizuri itaendelea kubakia hii hapa. Unaona? Kwa hiyo pip 0.01 ina represent pip. Kwa hiyo utaanzia hapa 0.01 hapa kwenye tatu ilipo ndio ina represent pip. Anasema katika exchange rate hiyo hapo 119.836 where 3 ndio pip and 6 ni pipette au micro pip. But in calculation we use 0.01. Nitakuja nikufahamisha baadaye. Hichi ni kipande muhimu sana katika biashara hii ya forex ambaye ni ya msingi sana, lazima ufahamu pip pamoja na lot size. Tunasema note, assume that you bought euro USD, euro against USD. Manake unaponunua euro unakuwa unauza dola. Unaponunua euro ya Uingereza unakuwa unauza dola ya Marekani. At price level hii hapa, hii ndio exchange rate. And then the bullish candlestick went up to price level point hiyo hapo. Kumbe wewe ulinunua hapa Lakini ikatokea bullish candlestick yako ili ya kubuy ile ikajikuta imepandisha nani grafu lako kwa mpaka kufikia level hii hapa ambaye ni 1.12689. Unaona? Sasa kutoka hapa ukichukua kwa njia nyepesi tu unaweza ukachukua hii hapa 1.12689 unatoa hii hapa 1.12589, utakuja utagundua pip zako ni 10. Hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kukotoa pip. Unachukua ile value kubwa unatoa ile value ndogo. Unaona? Kwa hiyo pip ni sawa sawa na 10. Pia tuje tuangalie lot size. Pip zinaambatana na lot size. Refer to the amount of profit that trader want to gain per pip. Hii lot size hii sasa ni wewe unakusudia kwamba ni kiasi gani unataka upate kulingana na pip moja kwa pip moja, ili kwamba utakapoenda kwenye zile pip 10, kama grafu lako litaenda kwa umbali wa pip 10, je, utakuwa kwenye faida kiasi gani? Kwa hiyo itabidi uweke lot size. Ile lot size ndio itakayoamua kwamba wewe upate faida gani kwa pip moja. Wewe unapata dola ngapi? Hata ukitaka upate dola 1000 kwa pip moja kutegemea na mtaji wako. Tutakuja tutaona huko mbeleni zaidi, tutaendelea kufahamishana madhara ya kutumia lot size kubwa kuliko mtaji wako na faida za kutumia lot size ndogo kulingana na mtaji wako. Faida kwanza ni itakufanya wewe kuendelea kukaa sokoni pale unapotumia lot size ndogo kulingana na mtaji wako, lakini unapotumia lot size kubwa kulingana na mtaji wako ni hatari sana, inaweza usikae sokoni kwa muda mrefu, kwa sababu soko litakapoenda tofauti na wewe, moja kwa moja unaweza ukachoma akaunti yako. Tunaposema kuchoma akaunti, maana yake ni ule mtaji wako unaenda kwenye hasi, unaingia kwenye hasara kiasi cha mtaji wako wote kuisha. Unaona? Remember that if your graph is going against your analysis, you will get loss depending on lot size you set per pip. Ndio ukaenda kutambua kwamba pale grafu litakapoenda tofauti na mwelekeo wako ambao ulikusudia wewe, labda ulinunua ukasema unatarajia grafu litapanda ili uende ukatake profit somewhere, ukajikuta kwa bahati mbaya grafu limefanyaje, limeshuka. Kitu kitakachofanyika hapo, utapata loss kulingana na faida uliokuwa unataka iweke uipate kwa pip moja. Unaona? Nataka nikufahamishe, nikurudishe nyuma kidogo, nikufahamishe hii pip ilivyo. Tunaweza tukalinganisha, tuchukue exchange rate hii hapa, hii dola moja, ili uweze kunielewa vizuri, hii tunaweza tukailinganisha ni kama saa moja, hii 25 ni kama dakika. Vyote hivi ni, yani moja, vyote vinawakilisha muda. Na hii pip 8 tunaweza tukasema hii ni sekunde 8. Unaona? Na hii tatu ni zile mini second, ni zile nukta zinazogonga mpaka 100 zile zitengeneze sekunde moja. Kwa hiyo thamani yake ni ndogo. Sasa je, utawezaje kupata faida kama visamani ni vidogo? Ndipo sasa tunapokuja kwenye hii dhana ya lot size. Nafikiri hapa nitakuja nitakufahamisha vizuri na uizingatie sana klipu hii au video hii au eneo hili kama utakuwa umefanikiwa kuipata hii video yangu yote, eneo la lot size na pip. Sasa kuna aina tatu za lot size. Kuna micro lot size na kuna mini lot size na kuna standard lot size. Hii micro lot size yenyewe inaanzia 0.01 mpaka 0.09, na hii mini lot size inaanzia 0.1 hadi 0.9. Standard lot size inaanzia 1 inaenda mpaka 100. Sasa je, inawezaje kufanya kazi? Kumbuka unapotumia lot size ya 0.1, lot size ya micro lot size 0.01, ukiplace order yako, grafu likisafiri umbali wa pip moja unatengeneza senti 10. Likisafiri upapu, kwa sababu inatengeneza senti 10 kwa kila pip. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza dola moja itabidi grafu lako lisafiri kwa umbali wa pip 10, Tengeneza dola 1 kama utatumia lot size ya 0.01, lakini ukitumia lot size ya 0.02, grafu ikimove pip moja unatengeneza dola senti 20. Nafikiri hapo unanielewa vizuri. Ukiweka lot size ya 0.03, yani 0.03, grafu likimove umbali wa pip moja unatengeneza senti 30. Ukitumia lot size ya 0.04, grafu likimove umbali wa pip moja unatengeneza senti 40. Hivyo hivyo, kadri unavyoweka lot size kubwa ndivyo unavyotarajiwa kupata faida kubwa kwa pip moja. Ukienda mpaka kwenye 0.09, grafu likimove kidogo utatengeneza 0.9 ambaye ni senti 90. Baada hapo utaingia mini lot size ya 0.1. Grafu likimove pip moja unatengeneza dola 1. Kwa hiyo ukimove pip 10 kama zile tulizokukotoa pale, basi utakuwa na dola 10. Lakini ukisema 0.2 maana yake ni dola 2 kwa pip moja. Sasa hicho kitu kitategemea na mtaji wako. Standard lot size unaanzia moja. Ukisema ukiweka moja, grafu likimove kwa pip moja umetengeneza dola 10. Pip mbili dola lot size ya mbili unatengeneza dola 20 kwa pip moja. Lot size ya 10 unatengeneza dola 100 kwa pip moja. Hivyo hivyo mpaka unapofika kwenye lot size ya 100, maana yake unatengeneza dola 1,000 kwa pip moja. Kwa hiyo hili eneo ni la msingi sana. Sasa kuna mtaji special kulingana na lot size unayotakiwa kuitumia. Wanasema hivi, wanashauri kitaalamu, micro lot size at least unit 1000 ni sawa na dola 1,000. Unayotakiwa kutumia lot size kitaalamu ili uendelee kuwa kwenye market bila kuchoma akaunti yako kwa usalama kabisa 100%. Basi unapaswa utumie lot size ya kuanzia 0.01 mpaka 0.09, ambapo hii 0.01 kwa pip inawakilisha senti 10. Nitakuja kuonyesha namna kuokotoa ni kupitia clip hii, endelea kuitazama tu. Kuna mini lot size ambaye mtaji wake ni 10,000 wa dola 10,000. Unatumia lot size ya 0.1 hadi 0.9, ambapo hii 0.1 inawakilisha dola 1 kwa pip hiyo moja. Tutakuja tutaziona pip ni nini kwenye platform. Kuna standard lot size. Standard lot size ambaye ni mtaji wake unaanzia dola 100,000, ambaye lot size unatumia 1 mpaka 100. Kwa hiyo hii ukiweka lot size ya moja, maana yake grafu lina move kwa pip moja inatengeneza dola 10. Ukiweka mbili inatengeneza dola 20, ukiweka tatu inatengeneza dola 30, ukiweka 10 inatengeneza dola 100, ukiweka 100 inatengeneza dola 1,000. Ndio concept yake kubwa. Lakini pia wewe pia unaweza ukatengeneza trading system nzuri ambayo utakuwa kwenye faida na itakufanya akaunti yako iwe safe. Mbali na hapa hapa wamelinda sana akaunti, kwa sababu dola 1,000 utakapotumia lot size ya 0.01 au 2 kuchoma akaunti sio leo, ni shughuli. Sasa tuje tuangalie how to calculate pip value. Unawezaje kukotoa pip value? Mfano wa kwanza unatumia pair ya Euro USD. Nimependa kutumia pair kama vile mfano. Kuna dola 1, kuna 48, kuna 92, kuna pipette hapa 7. Kwa hiyo hii hapa ni 0.0001. Tulikuwa tunatafuta pip. Pip ni hii hapa, ambayo ni pip moja. Point hii tumeshapata. Na hii tunaita exchange rate. Hii 7 ni pipette. Ni kajisamani kadogo sana. Sasa unapotumia micro lot size unachukua hii 0.001 ambaye ndio imesababisha ukaitambua kwamba pip ni hii hapa. Unachukua hiyo ugawanya kwa exchange rate ambaye unaishia kwenye 2, hii pipette unaiacha, mara kiasi cha mtaji wa micro lot size ambaye ni huu hapa, mara kiasi cha mtaji micro lot size dola 1,000.
Hii unaiona hapa hii. Unaona? Ndio hili tukio ambalo liko hapa. Unaona? Unachukua 0.0001 gawanya kwa exchange rate. Unaishia pale kwenye pip ilipo hapa mbili ambayo inawakilisha pip mara unit zinazotakiwa kwa micro lot size mara exchange rate, mara exchange rate hii unakuja unazidisha tena. Utakachokipata hapo, thamani ya hii lot size, hiyo lot size ya 0.01 itakuletea dola senti 10, ambayo ndo kama hapa hivi value per pip hii hapa, ambaye ukitumia lot size ya 0.01 imesimama badala ya senti 10 kwa pip hiyo moja. Unaona, ndicho kitu kilichokuja kufanyika hapa. Hali kadhalika ukitumia mini lot size 0.001 gawanya kwa exchange rate mara dola 10,000 mara exchange rate ni sawa na dola 1. Hii unaiona hapa, ambapo ukitumia mini lot size ambaye mtaji wake ni dola 10,000, lot size ya 0.1 ambaye itakuletea dola 1 kwa pip moja. Ndio kama hivyo unaweza kuona. Lakini pia kuna standard lot size 0.001 gawanya kwa exchange rate hii hapa mara dola hizi hapa 100,000 ambazo ni unit mara exchange rate, jibu linalokuja ni dola 10. Manake nini? Manake ni kama nilivyoeleza huko kwingine ni kwamba tukirudi hapa, manake ni kwamba ukiweka standard lot size hii ya kwanza inapoanzia hii, maana mifano yote imechukua hizi pale inapoanzia. Ukichukua hii moja ukiweka kama lot size, grafu likimove kwa mbali wa pip moja inatengeneza dola 10, ambaye ndio hiyo hapo. Unaona? Basi hivyo ndivyo utakavyoweza kucalculate. Mimi huwa ni mwana mahesabu, huwa napenda kucalculate. Kucalculate kwangu sio ni changamoto, na pia nimeshagundua formula nyingi sana kwenye hii ambayo inanisaidia katika trading system yangu. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa. Lakini haihitaji wewe ujue kukokotoa. Hiyo platform yako unayoitumia hiyo ya MetaTrader 4 ambayo utakayotumia kutufanyia trading, utakuwa na uwezo wa kukokotoa kila kitu kimeshakokotolewa mle. Kwa hiyo wewe kazi yako wewe ni kuingia sokoni tu na kutoka sokoni. Uchawi mkubwa au mambo yote tunayofanya hapa, maelezo yote tunayoelezea hapa ni kutaka kujua tu grafu litapanda au litashuka ili uweze kuwa kwenye faida, na hiyo faida uipate katika kiwango gani na kwa muda gani. Basi tunaendelea kuona zaidi na zaidi na zaidi. Pia mfano wa pili ni huu hapa wa hii pair ya USD JPY, Japanese yen, hii ya Japan, unaona, ambaye inakuwa na hizi digit tatu za mwanzo afu inafuata desimali, pip yake inakuwa ni hii. Pip wanasema ni 0.01, inawakilisha hiyo hapo. Hiyo sasa na pip, hii nne ni pipette. Lakini kama nilivyokuambia, but use 0.01 in calculation to find value per pip. Utaenda kutumia hii na sio hii hapa tena 0.01. Utaenda kutumia 0.001 ili uweze kukokotoa kama tulivyofanya huku nyuma. Na kwa micro lot size ukichukua hii hapa ukigawanya kwa exchange rate, hii nne tumeacha kwa sababu ni pipette. Nakumbuka hata kule pipette hatukuifanyia kazi, tulikomea pale kwenye pip ilipo mara unit au mtaji husika wa micro lot size ambao umependekezwa kitaalamu zaidi, japo kuna modification nyingi tunazifanya. Kikubwa tu usiingie kwenye hatari zaidi ukala loss kiasi cha kuchoma account. Hii ndio iko international known, ambaye wao wamekadiria wakaona kwamba huu mtaji wa dola 1000 ndio unayefaa kwa lot size ya micro lot size. Maanake hustahili kuweka lot size zaidi ya micro lot size, yani 0.01 hadi 0.09. Kwa hiyo utachukua hii hapa inaenda kuambia 0.001 gawanya kwa exchange rate mara moja, hiyo hapo Ambaye ni mtaji husika mara exchange rate inakuja dola senti 10 kwa pair hii hapa. Tukio hili ni sawa na ile ambayo tumelifanya kule nyuma kwa ile pair ya Euro USD, isipokuwa ile ilikuwa na desimali imeenda mpaka 4 hadi 5 pamoja na pipette. Hii imeenda desimali 2 ikakutana na pip. Kule una pip unakuta kwenye point ya 4 desimali, alafu point ya 3 huku unakutana na pipette. Kule point ya 5 ndio unakutana na pipette. Kwa hiyo tukio tulilofanya kule ndilo lilo linalofanana huku. Mini lot size unachukua hii hapa 0.001 gawanya kwa exchange rate mara mtaji wa mini lot size mara exchange rate inakuja sasa na dola 1. Standard lot size hivyo hivyo 0.001 gawanya kwa exchange rate 0.83 mara dola 100,000 ni sawa sawa na, ukizidisha na hiyo exchange rate ni sawa sawa na dola 10 kama tulivyofanya hapa. Kama tulivyofanya hapa unavyoona. Na hii ni kutokana na huku tumetumia hizi zile zinazoanza. Kwa mfano hapa tumeanza na 0.01 ndio tunaitumia, na hapa tukatumia 0.1, na hapa tukatumia 1, tukachana na huko kwingine, ambapo kadri utakavyozidi kuweka lot size ndivyo value utakavyoongezeka huko kwa pip. Kadri utakavyozidi kuongeza lot size ndivyo utakavyoleta matokeo huko. Unaona? Baada ya hapo nafikiri hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa clip hii ya lot size pamoja na pip.